Alhamisi adhuhuri katika mahakama ya Naivasha, kaunti ya Nakuru, watatu hao, mkurugenzi mkuu wa Patel Farm Perry Mansukh, meneja wa shamba hilo Vinoj Kumar na mkurugenzi wa maswala ya maji katika kaunti ya Nakuru Johnson Njuguna walifikishwa mbele ya hakimu mkuu Joseph Karanja baada ya kujisalimisha kwa maafisa wa polisi kufuatia amri ya kiongozi wa mashtaka Nurdin Haji kukamatwa kwao na kufunguliwa mashtaka. Watatu hao walikanusha mashtaka 48 za mauaji bila kukusudia, kupuuza sheria za mazingira na kukosa kuzingatia mikakati ya usalama walipojenga bwawa hilo. Upande wa mashtaka ukiongozwa na Catherine Mwaniki ulipinga ombi la mawakili wa washtakiwa kutaka washukiwa waachiliwe kwa dhamana, wakidai kuwa washtakiwa wana ushawishi mkubwa na huenda wakahitilafiana na ushahidi.
Kũruta wĩra.
Mwaniki aliipa uzito hoja yake kwa kuashiria maandamano yaliyofanyika mjini Nakuru hii leo kupinga kushtakiwa kwa wamiliki wa bwawa la Solai. Kwa upande wao, mawakili wa washtakiwa wakiongozwa na Evans Munari walisisitiza kuwa wateja wao hawana uwezo wa kuhitilafiana na ushahidi, wakiongeza kuwa kujisalimisha kwao ni ishara tosha kuwa wako tayari kutii amri za mahakama. Hakimu mkuu wa Naivasha Joseph Karanja aliagiza wazuiliwe korokoroni katika kituo cha polisi cha Naivasha wakisubiri kujua hatima yao hapo kesho iwapo wataachiliwa kwa dhamana au la. Washukiwa wengine watatu wakiwepo mkurugenzi wa Warma kaunti ya Nakuru Tomkin Odhiambo na mkuu wa ufundi Jacinta Were walijisalimisha na sasa wanazuiliwa katika kituo cha polisi cha Naivasha wakisubiri kufikishwa mahakamani hapo kesho.
Huku washukiwa watatu wakiwa wamefikishwa mahakamani na wengine watatu wakiwa korokoroni, sasa maafisa wa polisi wanatafuta washukiwa wengine watatu wanaodaiwa kuhusika katika ajali ya bwawa ya Solai iliyopelekea vifo vya watu 47. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.